Tulikuwa party usiku, tulikuwa kwa Recho. So Recho alikuwa atupikie juu tulikuwa wageni. Ilikuwa saa 7:30 hapo. Tukasikia tu tuko kwa hiyo live. Recho akasema, "Drop live, drop live." Alikuwa amesha sense kitu. Kwenda kuangalia Otuoma, tukambeba tukamweka kwa gari, mimi na Cindy na Recho. Wengine wakakuja. Kufika hosi, daktari akakataa kumpeleka kwa nini, kwa ward. Kumbe alista pass tukiwa kwa process ya kumleta hosi. So dok tumemwambia, "Dok, tuambie, mbona upeleki Otuoma hata ati ako coma, ako coma." After one hour, like saa 9, ndio tumeambiwa ati Otuoma ametuacha. Dok hakuwa anataka kutuambia. Yeah, hivyo ndio kumehappen.
Hi guys, welcome back to our channel. I'm the Ivano TV.
Hello, good people. Karibuni sana, guys. We today it's a very very sad day. It's a very sad morning, guys, to announce that Otuoma is no more. The husband to Recho Otuoma. Watu wenye tumekuwa pale TikTok tunafuatilia this couple. It have been an amazing couple. Ni couple yenye imekuwa inapendwa na watu wengi. Mimi personally nimekuwa nikiwapenda like venye niliwajua through Citizen TV time walikuwa wanafanyiwa interview. Recho wakienda pale walienda pale juu ya bwanake alikuwa mgonjwa. Bwanake alikuwa now the Otuoma alikuwa mchezaji mkubwa sana wa mpira hapa nchini. Amechezea club tofauti kama AFC Leopards, Gor Mahia, hizo club kubwa za mpira. And guys, alipata ugonjwa inaitwa motor neuron na hiyo ugonjwa ya motor neuron ilimfanya viungo zake za mwili zikakuwa yani Yeah, paralyzed.
Paralyzed.
Now he have been like that for 6 good years, bibi yake akimtakia care. And now, guys, to wake up today to a very very sad news ni ati Otuoma hayuko, he's no more. Tukikumbuka jana tumelala live ya Recho Otuoma pale birthday party yake, watu wangu, yani akicelebrate na matiktokers akina Hana Benta, Obidan walikuwa pale, yani it was an amazing party. Na kwanza sasa wakafanya party nje, alafu wakarudi wakaenda kwa nyumba. Gift akagiftiwa gift mingi. Guys, mnajua Recho Otuoma kuwa ako na watu wengi sana wanampenda. Mm? Kwa birthday hiyo birthday party yake watu wengi sana walijitokeza pale kwa hiyo live, akapewa magift. Guys, hata ukiangalia in now videos za jana za Recho za birthday party zina trend, guys, na tutawaekea hapa video kadhaa muone zina trend. Only kumaliza ile party na ile sasa after party, that is mean that the match, cause walienda match kwa nyumba. Otuoma akakuwa mgonjwa, kukuwa mgonjwa wakamchukua kumpeleka hospitali. Vyenye wakienda hospitali wakaona yani amelemewa kabisa, but wao hawakurealize amekufa, but alikufia kwa jia. Mtu mwenye alimbeba ni akina ni CD Babe. CD Babe, guys, nakwambia kama kuna mtu amelia, yani mimi sijawahi, nakwambia mimi sijaiona mtu amelia hivyo. It's sad, I know, but yani CD Baby amelia, amesema Otuoma amekufa kwa mikono yangu kama nimemshikilia hivi. Guys, it's very sad. It's very sad. So kufika hospitali Otuoma akakuwa announced dead. Imagine. Otuoma tumekuwa tukimfuatilia, mm? And watu wengi sana wamekuwa sana pale wana fight Recho Otuoma. And let me tell you guys, kama kuna mtu mwenye najua yani anakuanga na upendo ama awai kuwa na upendo kwa mtu ni Recho Otuoma. Sidhani kuna mtu mwenye atakaa na wewe 6 good years na si mtu wenu, si mama yako ama baba yako. Kila siku yani anakupeleka kwa choo, anakuosha mafi, anakurisha, unajua Otuoma si alikuwa anamwaga nini, anakupanguza mate. Oh my God, guys, it's sad, Ivano, it's sad.
Yeah, so guys, ni hivyo, hiyo ndio habari yenye tuko nayo kwa sasa.
Na Otuoma, nani, Rachel Otuoma amepigwa vita. Na ukumbuke Otuoma alikuwa ameoa akaseparate na bibi wa kwanza ndio aoe Rachel. Otuoma amekuwa akipigwa vita na huyo bibi. Otuoma amekuwa akipigwa vita na familia ya Otuoma. I mean, Rachel amekuwa akipigwa vita na familia ya Otuoma. Yani that lady, she has really suffered, hata nyinyi mnajua. Jana alicelebrate, wenye tulikuwa kwa live guys, mulikuwa mnaona tu. Yani guys, Cindy amelia. Sijui kama mmeona hiyo clip ya Cindy, amelia akalia hata ajielewi. Eh? Amesema yeye ndio alikuwa ameshikilia Otuoma. Na kama Cindy amelia hivyo, you can imagine Rachel mwenyewe. Mara watu walikuwa wanasema, oh, wewe Rachel unakaa na Otuoma juu unataka pesa, juu unachangiangwa. Sijui Rachel unafaa kurudisha Otuoma kwa mama yake. Si mlisikia saa zingine kuna wakati mwingine walikuanga na vurugu na sister wa Otuoma. Aliletwa juu sana, wakatusiana wakatusiana. Haya, siku ingine tu akaletwa juu na huyo bibi wa kwanza. Kasemekana, oh, unakataza mtoto kwenda kuona babake, kwani wewe ndio nani, sijui nini. But Rachel ako very smart kwa sababu amejengea Otuoma. So I don't know kama mimi nahurumia tu Rachel, but again mimi nasema ilikuwa wakati wa Mungu ulikuwa umefika. Maybe ni wakati wa Mungu umefika. And again guys, huyo jamaa ameteseka sana, like ameteseka sana. Mimi nikiulizwa naweza sema tu apumzike. Manzi, unaonanga huyo jamaa asha paralyze kabisa, hata saa zingine hata hey, mi naonanga tu akiteseka, yani kama Mungu amemchukua, wacheni tu ampumzishe tu kwa amani. Na Rachel, ubarikiwe na usiwahi kosa. Wacha watu wakuongelelee. Let people say all things behind your back, but usiwasikize. Wacha tu, yani hiyo kitu inauma. Hata na imagine vile hiyo matanga itakuwa, vile maziko itakuwa. Juu Rachel amekuwa akipigwa vita sana. Alafu you can imagine vile Rachel ameshughulikia Otuoma, amempeleka hadi Uganda, sijui kwa Kakande, anaitangwa Pastor Kakande ama sijui nani.
Kakande.
Aya,
Kwa pia.
Amempeleka mpaka kwa Pastor Ezekiel. Amempeleka mpaka kwa yani mapasta wengi sana. Alikuwa anampeleka mpaka vacation, wanaenda kutembea Mombasa, Dubai, wanaenda sijui wapi. Rachel alikuwa amesema Otuoma akipona atamzalia watoto.
Yeah.
Yaani hiyo kitu inauma, inauma. Lakini tuseme tu kweli, Rachel she has been taking care of Otuoma. Ama Lusiwa unaweza sema aje?
Sana sana, yani she's achani niwaambie guys, kama kuna mtu mwenye na believe, yani nimewaambia Lecho ametikia. Unajua kutoka na mtu mgonjwa, yani unatoka na yeye hivyo unaenda na yeye town, inamaanisha aje? Mtu ako kwa wheelchair lazima msukume, alafu unajua vyenye watu stay at mtu, yani unaona kila mtu anakushangaa. Vyenye amekuwa akimvarisha, yani umeona vyenye Otuoma alikuwa na zile nguo huyo mwanaume alikuwa anavaa. Kumtekea care, unaona Lecho akiingia life tu hivi, bwanake atampanguza mate kama mara 100 kila wakati, unaona anampanguza mate. Hiyo ni kazi mingi sana kupeleka mtu mzima choo. Sijui kama unafikiria hiyo, na si brother yako, si hata mama yako. Unachukua mtu mzima unampeleka choo. Akishaenda kwa choo, mikono yake cause imenini, haezi jipanguza. Ni wewe unamchukua, unampanguza, unamuosha vizuri kila wakati. Imagine Lecho alikuwa anafanya hiyo kazi. Watu wenye huwa wanapiga Lecho, I think huwa hamfikirii vizuri. Cause imagine unachukua mtu mzima kama ule, yani miguu unaona mguu wa Otuoma.
Unampanguza vizuri ndio asinuke, kwa hata wewe ndio unakaa na yeye. Kumuosha meno kila siku. Lecho ndio kila siku for more than 6 good years. Huyu msichana amekuwa pale. Watu wengi wanasema ati oh, sijui bona Lecho hukuzalia Otuoma. My friend, ulikuwa unataka azae akiwa ile hali. Yaani kuna watu wenye hawafikirii, kama mtu hawezi jipeleka kwa choo, ataweza aje kufunction for sure. Yani it's very sad. Watu pia, watu wengine wakuwe wanafikiria. Imagine huo mzigo kama ni wewe upewe, huwezi, huwezi, na venye watu wengi wanajipenda. That woman have really, really fought. Hata Otuoma mi nikimwangalia ndani yake, Otuoma have always kept that smile. Ukiangalia ile life ya jana wakiwa kwa party, alikuwa na smile, have always kept the smile. Yani hiyo hata kama Mungu zile vitu zingine Mungu alichukua, yani hiyo smile yake yani ilikuwa ina talk loud. Okay, this guy alikuwa na upendo mwingi sana kwa Rachel. And that's why pia Rachel unaona amejaribu juu chini kumnini yani kumtekia care. Na let me tell you guys, unajua ule mtu mwenye ako karibu na wewe, mtekie care, mpende. At this moment, cause nakwambia huo bwanako mwenye unaona hapo saa hizi, in case of anything, kama wewe umuonyeshe upendo, ugojeke hata kutekia care. Lecho alisema yeye ako pale kwa Otuoma cause ile time alikuwa sawa, alikuwa anampenda, anampeleka mavacation nini, alimuonyesha upendo. So ukigojeka wewe uone mtu akutekii care, jua pia wewe kuna part yenye huku free. You know, I'm so I don't want to say disappointed because Otuoma have really, really fought. May he rest in peace. But na feel kwa Rachel. Na feel kwa Rachel. Watu wenye walikuwa wanatafuta content na Rachel, saa hizi sijui mtakuwa mnatafuta content na nini. Sasa tafuteni kitu ingine. Because now Otuoma have rested. And may his soul rest in peace. Yeah, sad.
Yeah, so guys, acheni tumalizie hapo. Turushie comments hapo chini mtuambie maoni yenu ni gani. So, see you in the next video guys, and we love you so much.
Bye bye. Much love.